TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Yes, leo ni siku nyingine tena zikiwa zimebaki siku kadhaa kuelekea dabi ya Kariakoo. Niko na Mohamed Simba Ulanga kutoka UFM. Tunazungumza kile ambacho kitatokea au kile ambacho anakiona yeye kwa jicho lake la uchambuzi kuelekea dabi ya Kariakoo. Mohamed Simba Ulanga, Ramadhan Karim.
Ramadhani pia na wewe pia.
Sasa bwana, zimebaki siku takribani mbili, tunasema siku ya kesho na siku yenyewe ambayo dabi inachezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari muda umewekwa ni 1:15 za jioni. Watu wakishapata iftari wanaenda kuburudika pale kwenye dabi ya Kariakoo. Mchezo bwana una mambo mengi. Kabla ya kuanza kwenye mchezo, tuanze na siasa, propaganda za kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona upande wa Simba Sports Club bwana, wao muamuzi ambaye anaenda kuchezesha mchezo huu kama hawajaridhika naye, Ahmed Arajiga amekuwa na wasiwasi naye. Tunaona propaganda zimeanza, kama wakitaka achezeshe vizuri, atende haki. Labda hii inaleta tafsiri gani kuelekea dabi ya Kariakoo?
Mimi nafikiri kwa mwamuzi ambaye ametangazwa, ukifuata asilimia kubwa ya viongozi wa Simba na wapenzi wa dhati wa Simba wameridhishwa naye.
Ameridhishwa naye.
Ndio maana unaweza kuona uone kiongozi yote wa ndani wa Simba ambaye kaja katoka hadharani akasema sisi ni wale ambao watu wa pembeni, wale wanachama nini ambao hawana uongozi wote ndani ya Simba.
Lakini jana nimemsikia mzee Azim Dewji kupitia kituo fulani cha TV amehojiwa, yeye akaanza kama kutoa tahadhari hivi na huyo mwamuzi.
Na ndio maana hata kama likitokea kwamba hivi Simba wanaweza kumkana. Umeona issue ya wazee wa Yanga waliozungumza kuhusiana na hao wazee wa Simba. Wale wakienda kwa shtaki kwa Simba wanakuambia si hatujui sababu hao sio kwenye sehemu ya uongozi kwenye timu. Ndio maana uone kiongozi wote wa Simba ambaye katoka, na wengi wao ukikutana nao wewe mwenyewe ukifanya research kaongelea mtu mmoja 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 au kabla ya kutangazwa waamuzi, ndio kama mashabiki wote wa Simba wanachama waambie hivi, safari hii wao wanataka mwamuzi gani? Wengi watakwambia Ahmed Arajiga. Hawezi kuambia Kayoko, hawezi kuambia Risasi, hawezi kuambia. Sasa ingetokea sasa ukitaka kujua kwa mashabiki wa Simba wengi wangefumka na mapanga, pengine angetangazwa mwamuzi wakati ni Ramadhani Kayoko. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio maana nakwambia ni wachache tu ambao, lakini kwa majority, sababu tunaongelea umoja. Umoja wao wameridhishwa na mwamuzi Kayoko, kwa sababu ni mwamuzi ambaye huwa anatenda haki. Kwa hiyo ukiwa mwana michezo na mshabiki wa Simba, labda ukikaa utasema hapa hii mechi itakuwa fair. Kwa sababu ukiangalia kwa msimu wa Arajiga amechezesha dabi hii ya tatu msimu huu. Yaani katika msimu wa ligi huo. Dabi ya kwanza ilikuwa ni dabi ya Kariakoo dabi. I mean dabi. Dar es Salaam dabi. Dabi ni maana yake dabi inahusisha Azam FC na Yanga. Ndio dabi. Kayoko. Na akafanya maamuzi magumu, akampa kadi nyekundu Ibrahim Bacca, na mara baada ya mechi mashabiki wa Yanga hao ambao walifungwa wakampongeza mwamuzi, alikuwa ni bora. Wao shutuma zao zikaenda kwa upande wa timu yao wenyewe, wachezaji na kocha Miguel Gamondi aliwacha muda mwingi kupumzika, wakaonekana na starehe zimekuwa nyingi, mwamuzi akulaumiwa. Dabi ya pili msimu huu ilikuwa dabi ya Mzizima dabi. Mzizima dabi ni dabi ambayo inahusisha Simba na Azam. Maana Yanga na Azam ni dabi. Simba na Azam ni Mzizima dabi. Alikuwa mwamuzi wakati ni Ahmed Arajiga. Arajiga ile mechi ukiangalia alikuwa bora, na mechi baada ya kumalizika ukiona mwamuzi mshabiki au mwanachama wote wa Simba ambao walikosa alama tatu akamlaumu Ahmed Arajiga, si ndio? Akulaumiwa. Wengi walikuwa wanashutuma kwa mabeki wake akina Shabalala walikosa umakini dakika za mwisho, wakamsifia kina Fei. Arajiga huyo. Hii dabi ya tatu wengi walikuwa wanasubiria nani atakuwa mwamuzi wakati. Ushanifahamu. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa refa ambaye ni kila mtu anamkubali. Ndio maana kila ni wachache ambao wanataja mmoja mmoja. Ukimtaja Azim Dewji mwingine nani? Haipo. Kwa hiyo ni maoni yake ambayo akatoa, Ambayo kiujumla, sio unaangalia sababu unaangalia kiujumla. Kiujumla ni kama wote wameridhishwa na mwamuzi ambao wataona atafuata sheria 17 za mpira wa miguu. Maana akiongea mtu mmoja, so wote wanaongea. Ushasikia kiongozi gani au mwanachama gani mwingine akazungumza ukitoa Azim Dewji? Kwa Arajiga ni dabi yake ya sita sasa hivi. Maana tayari ana dabi 5 ambazo amechezesha. Na dabi 5 manake amepata uzoefu mkubwa sana. Amechezesha dabi ambazo zina maamuzi makubwa sana, zenye upinzani mkubwa sana. Kwa mfano watu wengi wanakumbuka dabi ambayo ilihusisha Simba na Yanga au Yanga na Simba iliyochezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika, ambapo Simba walishinda goli 1-0. Ni dabi ambayo alifanya maamuzi magumu kuelekea kipindi cha kwanza kumalizika akimtoa kadi nyekundu Tonombe Mukoko, na kweli alifanya kosa, alimpiga kiwiko John Bocco. Mara baada ya mechi ukaona mashabiki wa Simba wa Yanga wakamlaumu Tonombe Mukoko, wakamlaumu refari. Inatengeneza picha ya ubora. Unajua dabi hii ni tofauti na dabi ya misimu, ya mechi 5 za mwisho za dabi ambazo zimepita. Dabi 5 zilizopita kulikuwa na changamoto ama inawakuta Yanga akiwa katika nyakati nzuri za kuwania ubingwa. Dabi ya msimu uliopita, kwa mfano dabi ya msimu uliopita ilimkuta Yanga wanakutana na Simba mara ya pili katika raundi ya pili, wakiwa Yanga tayari ana dira ya ubingwa, ashabwacha Simba pointi 7 sijui, umeelewa? Akimfunga na mwacha pointi karibia 10. Kwa hiyo alikuwa anakutana na Simba katika dabi ya pili akiwa tayari ashatenganisha ile ramani ya ubingwa ambayo anaenda kuchukua. Na sio dabi ya msimu uliopita, hata msimu wa nyuma yake. Ndio maana nakwambia dabi 5 hizi kama ambapo Yanga amechukua ubingwa mara 3 mfululizo wa ligi kuu, inakuta katika dabi ya pili ya lala salama wakiwa katika mazingira mazuri ya kutoa ubingwa. Safari imekuwa tofauti. Safari hii ukiangalia mpaka sasa hivi Simba anaacho alama 4, lakini Simba ana kiporo. Ina maana hicho kiporo kama akishinda, ukitoa matokeo ambayo yanahusisha dabi ya Simba na Yanga ya msimu huu, itakuwa Simba tofauti ya alama 1. Ndio maana watu wengi wanazungumza kwamba pengine mshindi wa hapa kati ya Simba na Yanga ndio ambaye ataenda kutoa ama itatoa picha ya nani ambaye atakuja kuwa bingwa. Lakini kitu cha pili ni kwamba inaikuta dabi hii wakiwa timu zote mbili wana fomu nzuri katika upande wa ushambuliaji. Dabi 5 za mwisho hizi viungo ndio kwa bora sana. Dabi ya msimu uliopita ndio alifunga katika dabi ya pili, magoli yalifungwa na washambuliaji wawili. Yanga alishinda 2-1, magoli ya Stephen Aziz Ki na Joseph Gede, na Simba akafunga Fred Michael Koublan. Lakini bado safu zao zilikuwa hazifanyi vizuri kwa ujumla katika ligi. Maana msimu uliopita katika ligi safu zote mbili hazikufikisha magoli hata 10 kwa mtu mmoja mmoja. Kwa mfano Yanga msimu uliopita idara ya ushambuliaji ambao kulikuwa na Kennedy Musonda, si Joseph Gede, Clement Mzize, sawa, hakuna mshambuliaji ambaye alifunga magoli 10 katika msimu mmoja. Maana yake alikuwa na magoli mengi, alikuwa ni Gede magoli 6, Mzize magoli 6 na Musonda alikuwa na magoli 5. Ukija upande wa Simba napo hivyo hivyo, hakuna alifikisha magoli 10. Kina Fred Michael Koublan, ukimtoa yule ambaye aliondoka baadaye nani Baleke, wale waliomalizia wale na Omar Jobe. Kwa hiyo msafari ukiangalia idara ya ushambuliaji wote wana makali, wako vizuri. Njoo kwa upande wa Yanga sasa hivi. Mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi kushinda wote ni mshambuliaji ambaye ni Prince Dube. Dube kafunga magoli 10 na assist 7, maana yake amechangia magoli 17, ile contribution ya magoli. Ndio amehusika magoli mengi sana. Na mpaka sasa hivi yeye ndio top, yuko nafasi za juu kule, magoli 10. Njoo muone kwa upande wa Clement Mzize tena magoli 10. Njoo upande wa pili wa Simba. Muangalia Ateba amefunga magoli 8 na assist 3, maana yake amechangia magoli 11. Njoo muangalie mtu kama Steven Mukwala. Nakupa picha za idadi ya idara ya ushambuliaji. Mukwala mpaka sasa hivi ana magoli 8 na assist 2, maana yake amechangia magoli 10. Kwa hiyo ukiangalia wote wako vizuri upande wa safu za ushambuliaji. Na ndio maana mpaka sasa hivi Simba na Yanga ni kama wamejiwekea daraja lao katika mbio za ubingwa. Maana yake hawa magoli ya kufunga wamefunga magoli mengi. Yanga mpaka sasa hivi ana alama 58. Sawa? Lakini Yanga wamefunga magoli 58 hayo ya kufunga tu ya magoli. Simba ana alama 54. Wamefunga magoli 46. Alafu njoo mtu wa tatu amefunga magoli mengi nani? Ni Azam, magoli 32. Ambao ukiangalia wameachwa mbali na watu wawili Simba na Yanga. Maana unasifia hawa wanafunga sana magoli. Hata katika upande wa kuzuia wako vizuri. Yanga ameruhusu magoli 9, Simba magoli 8. Kwa hiyo hii dabi pengine tukashuhudia ubora katika safu za ushambuliaji zikaendelea kunoa makali. Lakini katika upande wa Yanga Tumezungumzia ubora wa Mzize na Dube. Dube kaifunga sana Simba akiwa Azam, lakini toka amejiunga na Yanga hajawahi kuifunga Simba. Maana yake anataka aweke rekodi yake ya kufunga akiwa na uzi wa Jangwani. Clement Mzize toka amepandisha timu ya wakubwa hajawahi kuifunga Simba, zaidi ya kuchangia magoli, kutoa pasi, lakini hajafunga. Na dabi kama hizi zinakuwa na heshima yake. Unapofunga unaweka rekodi zako mwenyewe binafsi. Je, kwa upande wa Simba, Ateba hajawahi kuifunga Simba, Yanga I mean, Mukwala hajawahi kuifunga Yanga. Katika idara ya ushambuliaji kwa upande wa Yanga aliyefunga Simba ni Kennedy Musonda ambaye hapati kuanza mara kwa mara. Kwa nafikiri kwa safu za ushambuliaji za timu zote mbili watakuwa na hamu, kiu ya kufunga, na hasa ukiangalia mpaka sasa hivi Yanga imesalia na michezo 8, michezo 22, Simba bado michezo 9, michezo 21. Ina maana pengine hawa washambuliaji wanataka wafunge magoli ili wachukue kiatu cha wafungaji bora. Kwa nafikiri ni dabi ambayo ina ubora huo, na mshindi wa hapo ndo inatoa picha ya nani anakwenda kuwa bingwa mpya wa ligi kuu ya msimu huu wa NBC.
Kwa upande wa vile ambavyo kila shabiki anaona timu yake iko bora. Mashabiki wa Yanga wao wanajinasibu kwamba wana wachezaji wengi sana ambao labda wana ubora. Ukiangalia mtu kama Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, kuna mtu kama bado Chama atakuwepo, Maxi Mpia Nzengeli ambaye ana bahati na dabi. Labda hii inaweza ikawa inaleta uhatari zaidi kwa Simba, japokuwa Simba nao kuna wachezaji ambao wana uhatari. Tumeona Jean Charles Ahoua ambaye ni hatari zaidi. Kuna Elie Mpanzu ameingia dirisha dogo la usajili, ndio ambaye anaonekana dabi hii wa kuchungwa kweli.
Mimi nafikiri kwa swali ambalo umeuliza, wote wapo bora. Nilikuwa nakupa takwimu za hawa wote wawili. Wote wapo bora. Umemtaja hapa nani, Pacome Zouzoua. Ukija kwa upande wa Simba, huyo ni kiungo Pacome. Stephane Aziz Ki mpaka sasa hivi anachangia magoli 14, magoli 7 kufunga na magoli 7 ya kuassist. Njoo kwa upande wa Jean Charles Ahoua, magoli 10, assist 6. Huyo ni kiungo. Maana yake naye ana ubora kama huo. Na ndio maana ukitaka kujua timu wakikutana wanakuwa wako vizuri, wako bora, angalia dabi ya mwisho. Ilizalisha goli ngapi? Moja. Hakuna mtu aliyefunga zaidi ya Kijili kujifunga. Na ubora wote hao, maana ilikuwa ni mechi ngumu. Hakuna aliyefunga. Kwa hiyo manake Kijili kama si ile mistake ya kujifunga mwenyewe, maana yake ngoma ingeisha pacha. Na dakika ya 86 za jioni ambayo alijifunga Kevin Kijili, maana yake ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hata mechi hii inawezekana kawa na ugumu katika maeneo kama hayo. Hawa timu zote mbili wapo bora kwenye kuzuia na kwenye kushambulia. Ndio maana namba zao zinasoma vizuri. Wote hizi timu mbili ndio zimeruhusu magoli machache katika ligi mpaka sasa. Timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli machache ni Simba, ya pili Yanga. Huyu 8 huyu 9 ya kuruhusu magoli ya kufungwa. Maana yake wana ukuta mzuri na wamezoeana. Njoo Simba, Che Malone Fondoh na Abdulrazak Hamza. Njoo Yanga, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Bado na safu nzuri ya viungo ambao wanawalinda back four. Kagoma, Ngoma, Debora. Huku unakuja kwa upande wa Khalid Aucho, Mudathir ambao wamecheza kwa muda mrefu. Kwa nafikiri ugumu ndio unapokuja pale. Kwa inawezekana kwa mechi hii tukashuhudia either timu moja wapo ikiingia kwenye mfumo akafungwa nyingi, ama wasipoingia kwenye mfumo ikiisha kwa magoli machache, kama tulivyoshuhudia mechi iliyopita ilikuwa goli moja. Dabi mbili za mwisho hizi, unajua msimu Fadlu ameongoza Simba katika dabi mbili. Hakuna goli zaidi ya mbili ambayo imefungwa. Mechi ya Ngao Jamii 1-0 alifunga Maxi Mpia Nzengeli. Mechi yote kwa ujumla ilizalisha goli moja. Mechi ya pili 1-0 alijifunga Kevin Kijili. Mechi yote ikazalisha goli moja. Manake wana ubora katika maeneo kama hayo. Wana safu bora ya kiungo, mabeki wazuri. Huko nako hivyo hivyo. Kwa nafikiri ule ubora ambao unaosema pote upo, pote katika maeneo yote, kiungo, ushambuliaji na sehemu ya kujilinda. Kwa nafikiri itakuwa
Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao ilisemekana kwamba wana majeruhi upande wa Simba, sijapata taarifa zao kama atakuwa amerejea kwenye kikosi. Golikipa pamoja na beki wa kati Che Malone Fondoh, labda hii inaweza kuwa na athari yoyote kwao.
nilimsikia Fadlu Davids, kuna possibility kubwa ya kuanza kina Che Malone na Musa Kamara. Na ndio maana aliwaacha kwenye safari ya kwenda Arusha dhidi ya Coastal Union. Sababu hasa ni kuwapa muda wa kukaa zaidi ya siku 8 hizi wakae vizuri. Maanake taarifa ni kwamba alipata majeraha katika mechi ya Azam FC, Che Malone, lakini hakupata jeraha kubwa kivile. Kwa hiyo nafikiri kuna uwezekano akacheza. Na ndio maana wamekaa kimya Simba, labda kuwatoa mchezoni Yanga kama mind game. Kwamba anaweza mkabini asiwepo, lakini kashangaa siku ya mechi anakuwepo. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio maana ukiangalia wao timu zote mbili katika mechi zao za mwisho walikuwa wanatunza nishati katika hizi timu. Kuja kwa upande wa Yanga, mechi ya mwisho Yanga na Pamba, uliona ile mechi ya kwanza Stephane Aziz Ki alianzia bench, akaingia kipindi cha pili akafunga. Maana yake alipata dakika 45 za kucheza. Alipewa muda wa kupumzika. Njoo muone Khalid Aucho ambaye ndio kiungo muhimu kwa upande wa Yanga. Alicheza kipindi kimoja tu. Sio umeelewa? Kipindi cha pili hakuendelea, alitoka. Maana yake ndiye akatunza nishati yake. Dickson Job hakuwa sehemu ya mchezo, alikaa bench kabisa mechi ya Pamba. Mbele ya Pacome Zouzoua naye kuenda kabisa ile mechi. Kuja kwa Simba napo ni vile vile. Kwa nafikiri wote watakuwa fiti katika mechi hiyo ya Simba na Yanga hiyo Jumamosi.
Ugeni wa mwalimu Miloud inaweza ikasumbua katika dabi kwa sababu ni dabi yake ya kwanza ndani ya Young Africans na ni mchezo ambao wa tofauti kati ya michezo yote ambayo amecheza hapa kwenye ligi yetu.
Haiwezi kusumbua, manake faida yake ni kwamba anaikuta timu ikiwa katika ubora mkubwa. Timu iliyokaa muda mrefu, misimu zaidi ya mitatu, ambayo Yanga amechukua ubingwa, amekuta timu ni hiyo hiyo. Kwa hiyo yeye hawezi kumpa tabu. Ndio maana hata Gamondi alivyoingia Yanga pale, dabi yake ya mwanzoni tu akaanza kupata ushindi mbele ya Simba, manake timu imekaa kwa muda mrefu. Na Simba nao nafikiri kukaa kwa muda mrefu nao kumesaidia, manake Fadlu amecheza dabi mbili na alifungwa, manake naye atakuwa na uzoefu. Kwa hiyo itakuta wote wakiwa katika ubora katika maeneo kama hayo ambayo wamecheza. Kocha wa Yanga kikosi chake kitambeba, manake kimekaa muda mrefu, chemistry itakuwepo. Fadlu naye amekuwa na uzoefu dabi yake ya tatu hii, kwa hiyo itakuwa bora katika upande kama huo.
Tumalize kwenye hili Simba Ulanga. Endapo ikatoka sare hii dabi, tuhesabie kwamba bado mbio za ubingwa zitakuwa ngumu, mechi zinazofuata ndo zitaamua.
Kutokana na watabaki vile vile alama moja. Na mmoja atakuwa na mechi nyingi Dar es Salaam, mwingine mechi nyingi mkoani. Kwa mfano Simba, mechi ambayo atakayotoka kwenda mkoani ni moja tu dhidi ya Kengold katika mechi 9 ambazo amebaki nazo mpaka sasa. Mechi nyingine zote atakuwa katika ardhi ya Dar es Salaam. Hata kama atakuwa yeye ndo mgeni, lakini atabaki hapa hapa. Kwa mfano mechi ya Simba na KMC, Simba atakuwa ni mgeni KMC Complex, lakini siko bado mjini. Simba na JKT, Simba atakuwa ni mgeni, lakini mechi itapigwa Dar es Salaam hapa. Mechi ya Yanga na Simba, Simba atakuwa mgeni, lakini yuko hapa hapa. Kwa hiyo mechi zote ambazo Simba atacheza 9, 8 atakuwa mjini hapa. Haijalishi kwamba kikanuni atakuwa mgeni au mwenyeji atakuwa hapa. Moja ndio ataenda Yanga katika hizo mechi 8 ambazo amesalia nazo, mechi 4 anatoka. Tafuta Prison huko, uelewa, Tabora, uelewa. Kwa hiyo itampa wakati mgumu. Kwa hiyo bado ugumu utakuwa pale pale. Pointi moja kuishikilia unaweza, na hapo kutokushikilia inaweza isiwezekana. Tumeshuhudia hivi karibuni hizi timu mbili wakidondosha alama mbili, Simba kwa Fountain na Azam, lakini Yanga kwa JKT Tanzania. Hakuna itegemea kama Yanga angedondosha alama mbele ya JKT au Simba mbele ya Fountain. Kwa hiyo bado wakitoka sare, bado mbio zitakuwa bado mbichi mpaka mechi ya mwisho.
Sasa mimi nikushukuru sana Simba Uranga.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.